Wewe.
Mimi nakwambia usinichezee, mimi nakwambia usinichezee.
Kaka, utafanya nini?
Mimi hutanitisha mimi maisha, usinitishe mimi.
Nakwambia kaka, nakwambia na haki ya kutisha.
Usinitishe mimi nakwambia.
Kaka, na haki ya
We, kai. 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 Kaka, kwani ulikuwa mvanga kuna shida gani tena?
Yaani nakuuliza wewe, yaani umefanya nini? Unafanya na mwagio soda hivi eh?
Kaka, mimi nia yangu ilikuwa ni kumpatanisha pamoja.
Unafanya mwagio hivi soda?
Haikuwa kumwagiana. Mimi sikujua kama naweza mwagiana soda.
Yaani unafanya mwagio soda mimi?
Sasa mimi sikuwa najua kwamba iko hivyo.
Ngoja kwanza niende panga, naendea panga saa hii, sasa hivi.
Eh? Hi guys, again this is Mpole and this Patanisho Show. Kumbuka ni show ambayo inaleta watu ambao wamekosana pamoja. Na kumbuka leo nimerudi bato pato pato bale na Coach Kundu. Coach Kundu.
Yes.
Leo kaka naona bwana uko na soda leo.
Leo mwanangu Krismasi ishaanza bwana.
Ati Christmas imeshaanza.
Krismasi sisi tumeanza. Yaani hivi leo nimezunguza zunguza nguo, lakini Krismasi leo nimeamua ninunue Coca-Cola.
Ehe. Maisha kaka iko sawa.
Maisha matamu kwangu, nashukuru Mungu anasaidia bwana.
Unajua jana tulikuwa nanyi hapo patanisho yetu haikuenda poa, mkatoroka mkaenda hivyo mkaniacha hivyo.
Naam, I know. Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana.
Yes kaka.
Wajua hapa duniani ikiwa mtu anataka kujifanya yeye ndo bingwa, yaani sijui kama unanielewa, lakini yaani mtu anataka kujifanya sijui yeye ndo kiperembere, sijui yeye ndo,
Ehe. Ehe. Nakuelewa kaka, nakuelewa vizuri. Ehe. Ehe. Hey, mapua yako iko na shida. Ni ehe.
yaani mtu anataka kujifanya eti yeye ndo kimberembere, sijui ndo nini.
Ehe.
Mimi mtu hatuwezi patana naye bwana, sijui kama unanielewa.
Lakini kaka, kumbuka ya kwamba ni wewe ndio ulimkosea. Lazima ukuwe chini kidogo, ukuje na unyenyekevu, ukuje na ustaarabu ndiye aweze kukusamehe. Si unaelewa hiyo kitu?
Mimi bwana, mimi huyu bwana sikumkosea bwana.
Ehe.
Mtoto wake yule, mtoto wake wa kike yule, sijui ndo bibi yake ama ndo kidemu chake. Kidemu chake chenyewe kilinitongoza mimi. Mimi ningefanyaje?
Kilikutongoza wewe.
Mtoto alinitongoza bwana.
Na wewe kosi umeona amekutongoza ukaingia box lake.
Sasa ningefanyaje mimi jamani?
Ah, unajua pale baba, kaka ilikuwa ana makosa kidogo maana huyo ni bibi ya mwenyewe.
Naam. Si bibi yake bwana, wewe pia unakosea.
So,
Alafu mimi nimeona wewe kila mara ukija hapa, wewe ukituita, huwa wewe ni kama mmezungumza naye, wewe unataka kunipiga.
Hapana.
Huwa mwanipangia kichapo na mimi nimejua mimi.
Kumbuka ya kwamba kumbuka ya kwamba hii ni patanisho na mimi hakuna sehemu yenye mimi nitalalia. Ndio maana mwita nyinyi nyote ili nisikize mambo yako na pia nisikize mambo yake tuone itakuwaje ndio uweze kupatanishwa. So najaribu kukuambia kwamba ukikuja na ustaarabu unyenyekee, maana uwe ndio umekosea. Umuombe msamaha ataweza kukusamehe. Ama unaonaje kaka? Yeah? Kaka, unaonaje pale?
Sasa wajua, ngoja nikwambie tatizo ambalo penye kuna tatizo.
Ehe.
Penye kuna tatizo ni pale ambapo wewe na huyu bwana mwapanga kuwa mwataka kunipiga. Mimi nimejua, mimi nishaelewa.
Hapana. Na kaka nami amekwambia sasa nami amekwambia mimi nataka kumgonga.
Mimi nishaelewa. Mbona ile siku wewe ulikuwa ongea tu pamoja na, yani nyinyi mlikuwa pamoja, mimi peke yangu mpaka jamaa kanikimbiza ile jana, nikimbiza mpaka wapi wajua? Yule jamaa nikimbiza mpaka wapi lakini?
Sikujua kaka pale, lakini nimempigia bado simu anakuja hapa nione tuendelee tuone itakuwaje. Unajua mimi nia yangu ni kwamba nataka kumpatanisha, mrudishe huu urafiki mlikuwa nayo ya kwanza, hata kama makosa ilikuwa.
Na
Kumbuka ya kwamba mtu hukosea. No man is perfect. Mtu anaweza kosea. So ndio maana nimekuita hapa ili pia nimemuita ili tuone kama tunapatanisha.
mimi nakwambia ni leo akifanya mchezo hii soda ambayo nilikuwa naja kumalizia hii, nitamwagikia mimi.
Ehe. Ah bwana.
Nitamwagikia soda.
Sasa kaka umeweka soda ili umwagie mwenzako.
Nitamwagikia. Silikuwa sijaweka kwa lakini akifanya mchezo mimi nitamtilia tilia hii soda.
Masalala. Sawa. Wacha nimempigia simu akuja hapa tuone naye atasemaje. Tuone nang'ang'ana ili muweze kurudisha hiyo rafiki wake kwanza. Sawa sawa. Anaingia tu hapo for the next few minutes atakuwa ameingia hapa. Sawa sawa. Wacha tungoje kidogo. Hi guys, endelea kusubscribe, kushare na kulike na kucomment kwa hii channel. Tukingojea na Thiva ndio tuone atasemaje kwa hii patanisho yetu. Kaka.
Dogo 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 dogo. Yaani yu kaka ako hapa hivi.
Kaka.
Huyu kaka ako hapa.
Hapana kaka. Kaka.
Huyu kaka juzi wajua zile mbio amenipeleka bana. Yaani nakwambia amenipeleka mbali kilomita 100 eh.
Sasa cheki yeye anasema ulimpeleka mbio. Sasa wewe pia unakuja hapo wasema ulimpeleka mbio.
Amna hizo mbio nilikuwa nakimbizana na si angesimama nimshike.
Sasa nitapata ukweli wa nani? Sasa
Angesimama nimshike.
Yaani mimi nisimame tu nishike na wazimu wewe.
Ungesimama nikushike wewe.
Mimi nisimame nishike na wazimu wewe.
Wewe mpumbavu wewe.
Mimi nakwambia usinichezee, mimi nakwambia usinichezee.
Kaka, utafanya nini?
Mimi hutanitisha mimi maisha, usinitishe mimi.
Nakwambia kaka, nakwambia na haki ya kutisha.
Usinitishe mimi nakwambia.
Kaka, na haki ya
We kai. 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 Kaka, kwani ulikuwa mvanga kuna shida gani tena?
Yaani nakuuliza wewe, yaani umefanya nini? Unafanya na mwagio soda hivi eh?
Kaka, mimi nia yangu ilikuwa ni kumpatanisha pamoja.
Unafanya mwagiwa hivi soda?
Haikuwa kumwagiana. Mimi sikujua kama naweza mwagiana soda.
Yaani unafanya mwagiwa soda mimi?
Sasa mimi sikuwa najua kwamba iko hivyo.
Ngoja kwanza niende panga, naendea panga saa hii.
Eh?
Sasa hivi.
Sikuwa najua hivyo. Hai. Mpenzi mtazamaji, hiyo patanisho imekuwa ngumu sana. Imekuwa ngumu sana. Imekuwa ngumu sana. Lakini wacha tuone the next one itakuwa kivipi. Wacha tuone the next episode.